Usifiwe, haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu, akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe, haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe, haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, aliyetwaa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe, haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe, haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za muda huu tena, wana na binti za Mungu.
Nzuri.
Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu, na kwa sababu hiyo ametupatia siku nyingine nzuri tunapoendelea na mikutano yetu ya pekee hapa Singida, tukiwa na mbaraka wa mvua. Hata sasa mvua ikiendelea kunyesha, lakini kwa utulivu wa hali ya juu, lakini pia neno la Mungu likiendelea kupaa katika maeneo haya. Mungu awabariki sana. Watu wengi wameweza kufika hapa japo kuna mvua, lakini wameweza kufika. Bwana awabariki sana. Lakini pia niwashukuru wale wafuatiliaji wetu ambao mko pamoja nasi. Bwana aendelee kuwatia nguvu na kuwabariki sana. Kwa namna ya pekee Mungu aendelee kuwaheshimisha na kuwapatia baraka zote mnazozihitaji. Na kwa namna ya pekee wakati rafiki mmoja atachukua Biblia atanisaidia kusoma kidogo leo, kwa wakati nikitoa maelekezo haya, nipende kutumia nafasi ya pekee kuwakaribisha, lakini pia kualika kuendelea kufuatilia mikutano hii mpaka kilele chake siku ya tarehe 26, ambapo kwa neema ya Mungu kama ilivyoratibiwa makanisa yote ya mji wa Singida tutakuwa pamoja. Mungu awabariki kwa namna ya pekee sana. Katika usiku wa leo au jioni ya leo, Nina kichwa cha somo kisemacho mcha Mungu aliyechanganyikiwa. Somo langu katika siku hii ya leo nimelipatia kichwa cha habari kisemacho mcha Mungu aliyechanganyikiwa. Inawezekanaje mcha Mungu akachanganyikiwa? Unaweza ukajiuliza, ni kweli kuna namna ambayo mcha Mungu anaweza akafika mahali akachanganyikiwa? Labda tu niwape kisa kimoja. Mtu mmoja alisafiri kwenda katika mji fulani kumtembelea ndugu yake. Alipofika katika mji huu, ndugu yake alimpokea vizuri, akamkaribisha, akamkarimu vizuri, akapata chakula, akapata maeneo mazuri ya kupumzika. Huyu rafiki akafurahi sana. Alipofurahi, akaendelea kupumzika katika maeneo yale ya ugeni. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mcha Mungu akiwa ameketi barazani, akaona watu mbalimbali wanapita, wamevaa nguo nyeupe, kanzu ndefu, na wengine wamevaa vizuri, wamejistiri. Lakini kwa mbali akasikia sauti, swala, swala. Sasa mcha Mungu akasikiliza hizi sauti, hakuelewa. Akamfuata ndugu yake, akamwambia, rafiki, mbona hizi sauti zina maana gani? Na wale watu wanaenda wapi? Mwenyeji wake akamwambia, hao ni watu wa Mungu, hao leo wanaenda kuabudu. Mcha Mungu akasema, leo ni siku ya ibada. Akaambiwa ndio. Akamwambia ndugu yake, miaka mingi sana nimetafuta pa kuabudu, nashukuru Mungu leo nimepapata. Sasa sina mavazi kama yale, lakini ngoja tu niende. Mcha Mungu akachukua shati lake akavaa, akachukua na nguo zake vizuri akavaa, akapendeza, akafika kwenye jengo la ibada. Mcha Mungu alipofika akaona watu wanavua viatu, wanaingia kwa unyenyekevu, wanapanga safu safu. Mcha Mungu naye alikuwa haelewi, lakini akawatazama wenzake wanavyofanya, naye akafanya. Ibada pale ikaanza, ikaendelea vizuri. Baadaye akasimama mtu akatoa mawaidha, dua ikaombwa, japo mcha Mungu hakuelewa kwa sababu walitumia lugha ya kigeni. Mcha Mungu naye akawa tu anaitikia, lakini akafurahi. Karudi kwa mwenyeji wake akamwambia, da kaka, asante sana, leo japo sikuelewa kitu chochote, lakini nimebarikiwa, nikumbushe tena Ijumaa ijayo. Kaka yake akamwambia hakuna shida. Siku iliyofuata mcha Mungu yuko anapiga mswaki barazani, akaona watu wanapita, wana vitabu, wamevaa mashati meupe kama wafanyakazi wa benki, wamependeza, wawili wawili na watoto. Mcha Mungu akarudi, wale kina nani huku kwenu Jumamosi huwa watu wanaenda kazini? Akamwambia kwa nini? Mbona naona watu wamependeza wawili wawili na watoto, wanaenda wapi? Kaka yake akamwambia, kaga hivyo hivyo na ushamba wako, hao wanaenda kwenye ibada hao. Akamwambia, kwani jana si nilienda? Akamwambia, na leo ipo, yani leo ndio yenyewe. Mcha Mungu akasema kweli? Akasema isiwe tabu. Akaingia ndani, akachukua shati lake akavaa, akachukua suruali yake nyeusi alikuwa nayo ya akiba akatinga, akapendeza, naye akaunga tera. Kafika kwenye jengo la ibada, akakuta sijui kuna darasa la walimu, akakaa. Akakuta kuna kitu kinaitwa shule ya Sabato, akakaa. Mcha Mungu akafurahi kweli. Mcha Mungu akaona tena pale wanazungumza lugha nzuri anaielewa. Baadaye wakaimba wimbo na yeye akauelewa, wakaimba usinipite Mwokozi unapozuru wengine, akaimba. Mcha Mungu akafurahi kweli kweli. Baadaye muombaji akaomba na yeye shida yake ikaguswa, akaombewa. Akasema da, hii ibada kweli ndio yenyewe, jana nilipotea, leo ndio yenyewe. Yaani leo mpaka nimeombewa ndio yenyewe. Akamfuata mchungaji. Mchungaji, ibada kama hili ni tena? Jumatano ipo, Ijumaa ipo, lakini kama hii Jumamosi ijayo. Mnafungua saa ngapi milango? Akamwambia saa 2. Mwe mwenzenu saa 11 mtanikuta hapa. Maana hii ibada nimeielewa. Tena akakaribishwa na chakula, akala kule kwa jana ibada kula kwenu. Pale akala chakula, akashiba, akarudi akamwambia kaka, leo ndio penyewe leo. Leo nataka nikwambie kaka, nimebarikiwa sana. Naomba Jumamosi nikumbushe. Akamwambia isiwe shida, tutakumbushana. Mcha Mungu akaendelea na maisha. Siku iliyofuata Mcha Mungu yuko amekaa anasoma zake kitabu, kasikia kengele. Mcha Mungu akasikiliza, akamfuata ndugu yake. Kaka, huko kwenu Jumapili wanafunzi wanaenda shule? Akamwambia kwa nini sinasikia kengele huko? Akasema sio shule. Ni nini? Ibada. Mcha Mungu akachanganyika. Ibada. Juzi nilienda ukaniambia photocopy. Jana ukaniambia original. Na huko akasema kalagabao na utozo wako. Juzi photocopy, jana kivuli, leo halisi leo. Mcha Mungu akamwambia kaka usinichanganye. Huko kwa juzi japo sikuelewa hawanioni, kwa jana na wali wao nimekula sikanyagi, na huko kwenye kengele siendi. Mcha Mungu akaamua kuchanganyikiwa. Na unajua huyu mcha Mungu anaweza asiwe mbali. Anaweza akawa ni mtu mmoja ananisikiliza mahali fulani. Uko pale nyumbani unanifuatilia kwa makini sana na unanisikiliza. Huyu mcha Mungu anaweza asiwe mbali sana. Ndiyo, amekuwa akifikiri ni namna gani amwabudu Mungu katika roho na kweli. Na unajua kila anayefundisha juu ya imani yake anaelezea uhalisia kuwa imani yake ni sahihi sana. Na wako watu wengi sana hawajui ni wapi pa kupata tulizo la mioyo yao. Lakini katika usiku wa leo ninalo neno la Mungu, Biblia Takatifu itatusaidia kufahamu ni ipi siku ambayo mcha Mungu alitakiwa kupumzika na kutulia. Msomaji, hebu twende pamoja kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Soma kwa haraka rafiki yangu. Mwanzo 2:1.
Neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Ndiyo Biblia inasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote,
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba,
Hiyo siku ya saba baada ya Mungu kumaliza akastarehe. Maana ya kustarehe ni kupumzika, ndiyo kukaa katika tulizo fulani la kupumzika. Endelea.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akabariki siku ya saba,
Hiyo siku ya saba imefanyiwa mambo matatu. Jambo la kwanza, imebarikiwa. Endelea.
akaitakasa, kwa sababu katika siku
Jambo la pili, imetakaswa. Endelea.
hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Inatosha. Kwa hiyo Mwanzo Biblia inasema Mungu aliibariki, akaitakasa, akapumzika. Kumbe hii siku ya saba ambayo jina lake mpaka sasa sijalitaja, maana bado tunachunguza maandiko, ila Biblia inasema hiyo siku imebarikiwa, imetakaswa. Maana hii siku ni siku ambayo Mungu alistarehe, na hiyo siku alipumzika. Hapa ameandika Musa katika mwaka 1511 kuelekea 12 kabla ya Kristo. Baadaye Musa akaandika tena kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 8. Biblia inasemaje? 28 kitabu cha Kutoka. Soma pale rafiki yangu.
Sema Kutoka 20 fungu la 8,
Ndiyo aya ya 8. Unajua huyu ni Msukuma, sasa nafikiri tunauziana mafungu ya nyanya hapa. Sema Kutoka 20 aya ya 8. Ehe, twende.
ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
siku sita fanya kazi,
siku sita fanya kazi, katika siku sita Tenda mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Endelea.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo,
Ndiyo, ndiyo, sawa, na vyote vilivyomo,
akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Ndiyo, akaitakasa. Kwa hiyo hii siku ya saba tena Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini hii siku ni siku takatifu kwa Mungu. Kwa hiyo hii siku, kumbe Biblia inasema ni siku ya kupumzika, usifanye kazi yoyote. Maana yake ni nini? Mungu anataka katika siku hii upumzike, uwepo kwenye ibada, uwe na muda wa kutafakari ukuu wa Mungu. Kwa nini tunapumzika? Ni kwa sababu katika siku sita Mungu aliumba. Kwa unapopumzika ile siku ya Sabato, unakumbuka kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kupumzika tafsiri yake ni kujikumbusha uumbaji, kwamba Mungu wangu aliumba na mimi na wewe tukiwa ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo tunapopumzika tunaiheshimu ile kazi takatifu ambayo Bwana aliifanya. Na hii siku unatakiwa upumzike, uwepo ibadani, umuombe Mungu, umlingane Bwana, kwa sababu yeye ni muumbaji wako. Haleluya. Kwa hiyo Musa naye akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, fanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Akaja nabii Ezekiel. Ezekiel naye akasemaje? Ezekiel 20:12. Kitabu cha nabii Ezekiel sura ile ya 20 na ile aya ya 12. Biblia inasemaje?
Ezekiel 20 fungu la 10 na
Twende hivyo hivyo.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
Tena naliwapa sabato zangu,
Tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niliye niwatakasaye.
Mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hiyo Biblia inasema sabato ni ishara. Tena naliwapa sabato ziwe ishara kati ya mimi na wao. Sasa mimi si Mswahili sana, lakini ishara ni nini? Ishara tafsiri yake ni utambulisho. Ishara ni kitu kinachokutambulisha. Hata tunaviona vyama vingi vya siasa duniani vinatambuana kwa ishara. Kwa hiyo ukiona ishara fulani unajua kwamba hiki ni chama fulani. Kwa ishara ni utambulisho unaokutambulisha kuwa wewe ni nani, au upo kundi gani, au unatoka wapi. Na Mungu anasema tena naliwapa sabato ziwe ishara. Kwa tafsiri halisi ni kwamba Mungu anawatambua watu wake kwa ishara ya sabato. Ndiyo, Mungu anakutambua kuwa wewe ni mtoto wake, si tu kwa sababu unasali, bali ni kwa sababu unayo ishara ya sabato. Anasema tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara. Ezekiel 20:20, hapo hapo aya ile 20, Biblia inasemaje?
Twende kwa haraka.
Ezekieli 20 aya 20, neno la Bwana linasema, zitakaseni sabato zangu,
Ndiyo. Zitakaseni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo, ndiyo.
Fungu aya 21.
Kwa hiyo inatosha. Kwa Mungu anasema tena naliwapa sabato zangu. Leo nimekubahatisha. Mazoea huleta tabu, lakini tuko darasani utaelewa tu. Anasema tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao. Ukitaka Mungu akutambue, ipo ishara anayotaka kuiona kwako, na hiyo ishara ni sabato iliyotengwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaja Bwana Yesu. Yesu naye alipokuja, nini kilitokea na yeye alifanya nini? Injili ya Luka sura ile ya 4 na ile aya ya 16. Luka Injili 4:16 inasema, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi, tamaduni, kawaida yake. Biblia inasema hapo Nazareti akaingia katika sinagogi siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa maandiko haya yote yanabainisha bayana kwamba Yesu mwenyewe aliabudu, alifundisha siku ya Sabato. Na ngojeni niwaibie siri, miujiza mingi iliyoleta utukufu kwa Mungu Yesu aliifanya siku takatifu ya Sabato. Tunajifunza nini? Siku ya Sabato ni siku ya kuabudu, ya kuponywa kimwili na kiroho, ni siku ya kutenda yaliyo mema kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Yule kule kwenye birika la Siloam, Yesu alimkuta siku ya Sabato akamwambia beba godoro lako ufanye nini? Uende. Akakutana na wazee fulani wakamwambia, wewe mbona unabeba godoro siku ya Sabato? Akasema mimi sijui. Yule aliyenifanya kuwa mzima ndiye kaniambia nibebe nini? Nibebe godoro. Kwa hiyo tafsiri yake, hii siku ya Sabato ni siku ya ibada, ni siku ya kuponywa, ni siku ya kuabudu na kumshangilia Bwana. Sasa swali linakuja, hii siku ya Sabato ni siku gani? Maana Musa amesema siku ya Sabato, Ezekiel amesema siku ya Sabato, baadaye tutamsoma Isaya naye amesema siku ya Sabato, Yesu naye siku ya Sabato. Kwa sababu ya muda nataka tu tutatambua siku ya Sabato ni ipi kwa kukitazama kifo cha Yesu pale msalabani. Nadhani katika masomo yajayo Mwinjilisti Filipo atakuja kutupeleka kwenye vitabu vingine vitatufafanulia vizuri. Tena vile vitabu vingine vimeeleza vizuri na kutaja mpaka siku na matukio. Lakini hiyo namwachia mtumishi wa Mungu Filipo kwa siku na ratiba yake atakayoona atakuja kuwajuza. Tutatazama kifo cha Yesu pale msalabani katika kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 23 na aya ya 53. Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 53. Biblia inasemaje? Twende pale kwa haraka rafiki yangu.
Neno la Bwana linasema, akaushusha akauzingira sanda ya kitani.
Ndiyo. Umekuwa mjanja sasa hivi, unaingia tu moja kwa moja, usije ukasema tena fungu eti.
Luka 23 aya 53. Neno la Bwana linasema,
Ingawa hata ukisema fungu sio mbaya, lakini nataka tu aelewe Kiswahili. Ajue Kiswahili vizuri. Haya, utaenda sehemu nyingine hawaelewi fungu ni nini, hivi fungu la nini tena? Lakini ukisema aya ni Kiswahili kilichonyooka. Inasemaje? Twende.
Akaushusha, akauzingira sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ehe. Sawa. Kwa hiyo hapa tunapata historia ya kifo cha Yesu. Yesu aliposulubiwa pale msalabani, ndipo akaenda kushushwa ili mwili wake uweze kuhifadhiwa. Sasa nataka tuone wakati haya yote yanafanywa na Yusufu, ni siku gani hii? Ni siku gani? Hebu endelea kusoma rafiki yangu.
Na neno la Bwana linasema katika aya 54, na siku ile
Ndiyo. Ndiyo. Na siku ile
ilikuwa siku ya maandalio,
ilikuwa siku ya maandalio
na sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, siku aliyokufa Yesu ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Sasa siku ya maandalio ni siku gani? Wakristo wote tunakubaliana kwamba Yesu alisulubiwa siku ya Ijumaa, na baadhi ya watu wengine wanaifanya hiyo siku kuwa ni Ijumaa Kuu, sio siku ya kula nyama. Ni kwa sababu ni ikiwa katika maombolezo. Lakini Biblia inasema siku hiyo aliyokufa ni siku ya maandalio, ambayo wote tunakubaliana kwamba ni siku ya Ijumaa, na Biblia inasema Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo ukitoka Ijumaa unaenda siku gani? Unaenda Jumamosi. Na kwa nini anasema Sabato ikaanza kuingia? Kibiblia siku haibadiliki saa 6 kamili usiku. Kibiblia siku inabadilika baada ya jua kuzama. Biblia inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, masaa ya kibiblia siku inabadilika baada ya jua kuzama. Kwa jua linapozama pale ndio utengano wa siku. Mwinjilisti Philip atakuja aje waeleze vizuri jinsi wenzetu wanavyoamini na ibada ya kwanza inafanyika saa ngapi. Kwa hiyo hiyo inaitwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa kumbe kwa mujibu wa Biblia tunaanza maandalio, halafu inakuja Sabato ambayo Mungu anasema hiyo siku usifanye kazi yoyote. Siku aliyofufuka Yesu inaitwaje? Hapo hapo Injili ya Luka, nenda mbele kidogo, Luka 24 aya ya kwanza. Injili ya Luka sura ya 24 aya ya kwanza. Soma pale.
Neno la Bwana linasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Ndiyo. Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari.
Kwa hiyo siku ya kwanza ukisoma hapo, wale kina dada wanaenda kaburini wakiwa na manukato yao ili wakaupake mwili wa Bwana mafuta. Na Biblia inasema walipofika wanaukuta mwili wa Yesu haumo, ndipo malaika wanasema hayuko hapa maana amefufuka. Sikiliza niwaambie, kumbe siku aliyofufuka Yesu ni siku ya kwanza ya juma. Kibiblia ni kwamba siku ya kwanza ya juma ni siku ya Jumapili. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa imesema vizuri. Kiswahili cha kisasa inasema Jumapili alfajiri na mapema. Kwa hiyo kumbe siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Kwa hiyo unaanza Jumapili moja. Haya, Maturanya tunasaidiana kwa sababu wewe si ni mwalimu. Ingawa Kiswahili kinakupiga chenga. Siku ya Jumapili moja. Hebu tuhesabie hapo. Twende haraka haraka.
Jumapili siku ya kwanza moja, Jumatatu siku ya pili mbili, Jumanne siku ya tatu tatu, Jumatano siku ya nne nne, Alhamisi siku ya tano tano, Ijumaa siku ya sita sita, Jumamosi siku ya saba saba.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Sabato ya Bwana. Haleluya. Kwa kumbe kwa mujibu wa Biblia, Biblia zote zinakubali kwamba siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Basi kama wewe utashindwa kuiamini Biblia, tafuta kamusi ya Kiswahili, nayo pia inaeleza hivyo hivyo. Ukitafuta kwenye kamusi ya Kiswahili, ukitafuta neno Sabato, utapata hayo maelekezo vizuri, imeandika bayana.
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya siku ya ibada iliyobarikiwa na Mungu, ni siku ya Sabato ambayo Mungu anasema ni ishara kati ya Mungu na wanadamu. Mwingine anaweza akasema, bana mtumishi wa Mungu, Yesu alipokufa msalabani iliisha. Hebu tuangalie Yesu ameshapaa mbinguni, wanafunzi waliabudu katika siku gani? Matendo ya Mitume 13:42. Twende pale kwa haraka, Matendo ya Mitume. Asa msomaji hapa tukimbizane, muda wangu si rafiki. Matendo ya Mitume 13:42 inasemaje?
13:42, neno la Bwana linasema ya kwamba,
Ndiyo.
neno la Bwana linasema, na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno haya Sabato ya pili.
Kwa ukianzia kusoma hapo utaona ni Paulo pamoja na wanafunzi wengine wakifundishana, wakijifunza na kuabudu siku ya Sabato. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 inasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukidhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukasema na wanawake waliokutana pale. Kwa hiyo siku ya Sabato hawa wanatafuta mahali pa kufanya nini? Pa kusali. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ile ya 18 mstari wa 4, Biblia inasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Kwa hiyo Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akajaribu kuwavuta Wayunani wamwendee Yesu. Kwa hiyo wapendwa, siku nzuri ya ibada, siku ya kumwabudu Mungu aliye hai ni siku takatifu ya Sabato. Haleluya. Yesu mwenyewe anasemaje? Marko sura ile ya pili na ule mstari wa 28. Soma pale Marko 2:28. Neno la Mungu linasemaje rafiki yangu? Marko sura ile ya pili aya 28.
Neno la Bwana linasema ya kwamba
Ndiyo. Marko 2:28. Basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato pia.
akawaambia,
Kwa hiyo kumbe mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo kwa Kiswahili sahihi, Yesu mwenyewe ndiye muasisi wa hii siku ya Sabato. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 9, Biblia inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Zaburi sura ile 27 na ule mstari wa 10, neno la Bwana linasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Mkaribie Bwana kwa kuiheshimu Sabato. Hata baba, mama, rafiki wakikuacha, Biblia inasema Bwana atakukaribisha kwake. Katika masaa haya fanya maamuzi rafiki yangu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58:13 inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha, ndio siku ya Sabato ni siku ya kufurahi, ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kanisani tabasamu, furahi. Hata kama moyoni una mizigo yako, lakini mwambie Yesu sasa ni siku ya kufurahi. Bwana asifiwe. Hata kama nyumbani mambo yako vizuri, wewe beba tabasamu lako vizuri, nenda kamwabudu Mungu, kwa sababu hii ni siku ya furaha sana. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 mstari wa 23 inasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Bwana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ambaye unatamani yule mcha Mungu aliyechanganyikiwa alitakiwa kuiheshimu, kuabudu katika siku takatifu ya Sabato ambayo ni siku ya raha. Ndiyo, sio tu kwamba ni siku ya raha. Sabato ni ishara kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Mungu anapomtazama yule anaitunza Sabato, anaona ishara kuwa huyu ni mwanangu, huyu ni mtoto wangu mzuri, kwa kuwa ananiheshimu, anazitunza na kuzijali amri zangu. Katika usiku wa leo, wangapi wanasema Bwana nisaidie kuiheshimu na kuabudu na kuikumbuka Sabato? Punga mkono pale ulipo. Oh, haleluya. Mungu awabariki sana. Hata wale kule mbali waweza tu kusema amina kwa kukubaliana na haya maneno matakatifu ambayo Mungu ameyanena kupitia vinywa vya manabii wake. Ndugu yangu unayenisikiliza katika usiku wa leo, naomba ufanye maamuzi. Fanya maamuzi. Mungu hatakuacha, hatakuacha. Wakati waimbaji walioandaliwa wakiwa wanakuja hapa mbele, Mungu hatakuacha. Ndiyo, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu litasimama milele. Neno la Mungu halipitwi na wakati. Neno la Mungu ladumu hata milele. Ndiyo, neno la Mungu halina expire date. Neno la Mungu halipunguzwi wala kuongezwa. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 22, nadhani kuanzia mstari wa 18, Mungu anaonya atakayepunguza au kuongeza, Mungu atampunguzia sehemu yake katika ule mji wa uzima, na atakayeondoa Mungu atamuondolea sehemu yake. Kwa hiyo neno la Mungu halifanyiwi correction, halisahihishwi, maana limeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, ikumbuke siku ya Sabato. Tena si tu kuikumbuka, iheshimu, ijali, mheshimu Mungu naye atakuheshimu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameruhusu katika usiku wa leo ulisikie hili neno. Mwinjilisti Filipo, njoo unapokuja kuwaita watoto wa Mungu kuiendea hii raha ya Sabato. Karibu mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi atakapokuita, atakapokutolea wito wa pekee masaa haya, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Chague Yesu, patie tumaini, patie moyo wako ili akubariki zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza na Bwana awe nanyi. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Hakuna wa kulinganishwa naye Yesu, kisima cha uzima. Huruma zake hazichunguziki, awapenda viumbe vyote. Hakuna wa kulinganishwa naye Yesu, kisima cha uzima. Huruma zake hazichunguziki, awapenda viumbe vyote. Anatupenda, anatujali, kila wakati yuko nasi, hasinzii wala hachoki. Ndiye Mungu muumbaji, Bwana, tumweleze mahitaji halisi
Wimbo huu uwe ni ishara ya kukuita wewe kwa Yesu. Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha Mathayo sura ni ya 11 aya ya 28, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na unajua pumziko ni Kiswahili, Kiebrania chake ni Sabato. Na leo mtumishi wa Mungu ametufundisha kuhusiana na Sabato ya Bwana. Sabato sio tu siku kama ambavyo wengine wanadhani, lakini kiukweli ni utaratibu aliyompatia mwanadamu ili kwamba katika mzunguko wa siku sita ya saba apate kupumzika. Wakati wimbo unaelekea mwisho, naomba tusimame wote na kusimama huko wakati wimbo unaelekea mwisho, basi wewe tafakari. Huu ni muda wa kutafakari moyoni mwako. Mwombe Mungu, nikupe nafasi ya kuomba. Mwambie Mungu azungumze na wewe. Mwambie Mungu aseme na wewe. Hata wale mnaotufuatilia katika mitandao, pata muda wa kuzungumza na Mungu. Muulize Mungu, wataka nikufanyie nini? Jioni ya leo tunapoelekea mwisho wa mikutano hii, ninataka kuomba na mtu ambaye anasema moyoni mwake kwamba Bwana, leo nimetambua ya kwamba unanipenda na kwamba umeweka ishara ya utambulisho kati yako wewe Mungu na wanadamu, na utambulisho huu ni Sabato yako takatifu. Sabato sio tu siku kama siku za wiki, lakini ni siku inayomtambulisha Mungu kwamba ni muumbaji. Ni siku inayokutambulisha wewe kwamba ni mtu wa Mungu, na unapofanya ibada katika siku hii kutambua ya kwamba Mungu alikuumba na wewe ni wa Mungu. Na jioni ya leo nataka niombe na mtu mmoja anayesema, kwa kweli Mungu nisaidie, hata kama kweli mimi ni Mwadventista wa Sabato, nimekuwa nikiabudu katika siku ya Sabato, lakini naomba unipe nguvu ya kuendelea kukuabudu katika siku hii, nikitambua kwamba ninapashwa kuiheshimu, kutozifuata njia zangu. Pengine katika mwendo wangu mambo fulani hayakwenda vizuri katika utunzaji wangu wa Sabato. Ninaomba Mungu unitie nguvu ili niendelee kutunza Sabato yako kama inavyostahili. Ikiwa ni mapenzi yako kwamba Mungu akujaze nguvu za kuitunza Sabato kama inavyopaswa, basi pita mbele niweze kuomba na wewe. Yaani unasema Mungu nisaidie niweze kutunza vyema Sabato yako takatifu. Asante kwa wale mnaokuja. Na kwa kweli tunahitaji kufanya maagano yetu upya kwamba Mungu atuwezeshe kutunza Sabato. Mungu atugonge muhuri. Hii ni muhuri, ishara ya utambulisho kwamba sisi ni watu wa Mungu. Lakini katikati yetu wale ambao tumesogea mbele, pengine wewe haujaanza kabisa kutunza, ulidhani kwamba hukuelewa mambo haya, hukuyafahamu, na sasa unasema mwinjilisti niombee, na mimi nataka nianze kutunza Sabato. Nataka nianze kutunza Sabato. Kama uko katikati, wewe nyosha mkono, nitaomba kwa ajili yako. Wakati wengine tumekuja kujiweka wakfu na kufanya maagano yetu upya, wewe nyosha mkono, Niombe kwa namna ya pekee kabisa kwa ajili yako, Bwana akuwezeshe kuanza kuitunza Sabato. Nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosheni. Wengine wako kule nyuma, nyosha tu mkono, Mungu anakuona, nyosha mkono. Asante kwa wale ambao mnanyosha mkono huko nyuma, Mungu akubariki sana. Na je, kuna mwingine unasema mwinjilisti niombee na mimi nianze kutunza Sabato? Wale mnaotufuatilia kwa mtandao, nyosha mkono popote ulipo, Bwana anakuona. Wengine mnasikiliza vipaza sauti hivi majumbani mwenu, nyosha mkono na wewe tunapokwenda kuomba. Baba wa mbinguni, asante sana kwa mtumishi wako na somo zuri sana. Hakika Bwana, iko siku ambayo umeiweka kama mnara wa kumbukumbu kwamba dunia hii ilitoka mikononi mwako. Iko siku ambayo imeiweka kama utambulisho wa kwamba wako watu watakaoitwa kwa jina lako katika dunia hii. Bwana, ninatambua kwamba wakati mwingine mafundisho yanaweza kuja kinyume na hili, lakini haikuwa kwa bahati mbaya kwamba mbingu na nchi na vyote vilivyomo vilifanyika kwa siku 7. Vingeweza kufanyika kwa siku 3, vingeweza kufanyika kwa mwezi, vingeweza kufanyika kwa mwaka, lakini kwa ratiba yako viliumbwa kwa muda wa siku 6, ya 7 ukapumzika Bwana, na umeibariki. Wewe mwenyewe umesema umeibariki, umeitakasa. Tusaidie nasi Bwana kuifanya siku ya saba, siku ya Sabato kuwa takatifu. Asante Bwana kwa waliokuja. Kila mmoja anakiri kabisa kwa namna moja au nyingine aliteleza mahala fulani, hakusimama katika njia ya Bwana, hakusimama katika utakatifu wako. Pengine alifanya mambo yampendezayo katika siku ya utakatifu wako. Leo Bwana, watakatifu wako tunajiweka wakfu kuanza maisha upya, kutembea na wewe Bwana. Tubariki na ubariki watu wako. Katikati yetu wako ambao wanasema na mimi nataka nianze kutunza Sabato takatifu. Wengine wako kwenye mitandao wanafanya maazimio ya kuanza kutunza Sabato. Wabariki Bwana. Leo iwe ni siku ya ukombozi. Tunapotoka katika viwanja hivi, tembea na kila mmoja wetu. Kesho tena turudishe mahali hapa katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki sana.
Unyankae 2022.
Ndani yako upo wito wako.
Ndani yako upo wito wako.
Unyankae 2022.
Naam, ni matumaini yetu ya kwamba ndugu mpenzi mtazamaji umeweza kupata somo zuri kutoka kwa mwinjilisti wetu Mohamed Mgase. Naamini somo hili limekugusa na hautachanganyikiwa katika siku ya kuabudu. Kilichobaki ni wewe kuchukua hatua, ni namna gani kujikabidhi mikononi mwake na kuanza kuhudhuria ibada. Rafiki yangu Betsheba Yohana, sema kitu kwa mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha siku ya kesho. Endelea kuungana nasi na Mungu akubariki.
Kumbuka ulikuwa na Jafet Tweve, Mahubiri TV.
Betsheba Yohana, Mahubiri TV.
Uwe na usiku mwema.
Alamsiki.